Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wote mnaofuatilia chaneli yetu hii pendwa kabisa, chaneli hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Bila shaka huu ni wakati na ni wasaa mwingine kama ilivyo ada na kama tulivyokuwa tumeelezea mwanzo kuwa utakapoendelea kufuatilia chaneli yetu hii, basi jitahidi pia kumjuza na mwenzio afuatilie chaneli yetu hii, kwa sababu kutakuwa kuna darasa nyingi zaidi ya hizi na zitakuwa ni darasa nzuri. Tena darasa hizo zitakuwa na makusudio makubwa. Ni kwa namna gani, ni kwa jinsi gani kuweza kutatua matatizo yetu mbalimbali yanayotukabili insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti tofauti, ili mradi Mwenyezi Mungu akubali dua zetu na matakwa yetu kiujumla. Huu ni wasaa na ni wakati mwingine wa kuendelea na darasa zetu kama ilivyo ada, kama tulivyoelezea mwanzo, na bila shaka wale wote mnaofuatilia darasa zetu hizi, basi naamini huenda itakuwa ni njia rahisi sana za kuweza kufahamu video yetu hii, ni nini kinakusudiwa, ni nini kinaongelewa. Lakini kwa wale ambao tulishafanyia shughuli hizi, ambao walifika kabisa katika markazi, basi huenda na yenyewe ikawa ni rahisi kufahamu ni kitu gani, ni nini, namna gani ambayo inayokuwa kinaelezewa hapa juu ya video yetu hii au juu ya darasa hili insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa ambalo ni muhimu sana sana ambalo tunaloomba kukumbushana kila wakati, basi unapoipata linki hii kwa wingi sana, kwa wingi sana, naiomba uisambaze linki hii iweze kufikia watu mbalimbali katika grupu mbalimbali, katika sehemu mbalimbali, ili na wenyewe waweze kufaidika kutokana na matatizo yanayotukabili sisi wanadamu. Iwe ni njia rahisi na wenyewe kuweza kupata darasa mbalimbali kupitia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Insha Allah tutaanza darasa letu kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida tunavyokuwa tunaanza darasa zetu, basi na leo tunaanza darasa letu tunaikusudia kama ilivyo ada. Darasa hili ni darasa la kupiga uadui, la kumpiga adui na kumwangamiza adui. Ndiyo darasa linaloongelewa au ndiyo makusudio makubwa ya darasa hili. Ni namna gani watu wengi tumekuwa tuna maadui mbalimbali, tuna watu wabaya mbalimbali wanaotukabili, wanaotufanyia matatizo, wanaotukusudia mabaya. Ni namna gani ya kuweza kuepukana nao maadui hawa, lakini namna gani ya kumweza kumwangamiza adui huyo. Zipo njia nyingi tofauti tofauti, lakini leo hii tumekuja kwenye uhalisia kabisa kutokana na jambo linaloendelea hapa, ikawa ni heri kwetu pia tukatoa darasa kupitia njia hii. Ni namna gani, ni njia gani upite ili kuweza kupambana au kuangamiza adui au maadui wote wanaokufatafata kwa makusudio mabaya, yani kwa ubaya, kwa shari zao. Ni namna gani, ni njia gani utapita? Insha Allah, fuatilia darasa hili mpaka mwisho ili uweze kufahamu namna hiyo ya kupambana na maadui mbalimbali kwa njia tofauti tofauti, aidha wawe wa dhahiri au wasiri, wawe wa uchawi au wawe wa makusudio tu katika nafsi zao, katika roho mbaya zilizopo, basi ataangamia, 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 ataangamia huyo mbaya, ataangamia huyo adui. Jambo kubwa, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii pendwa ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii pendwa, lakini pia usiache kulike ili kuendelea kupata darasa zinazoendelea. Bila shaka hapa mbele yetu, kwa wale wenye kufahamu, nadhani hizi mnazifahamu kwa jina maarufu ya kuwa ni chumvi mawe, Na ndio jina kubwa lenye kufahamika kwa haraka. Hii ni chumvi mawe, lakini bila shaka hii tunaiona iliyozunguka, hii ni tasbihi, hii iliyozunguka ni tasbihi, hii iliyozunguka ni tasbihi. Tasbihi hii ina mlolongo mrefu, ina idadi kubwa sana. Tasbihi hii ya mzunguko wake huu tutaielezea idadi ya tasbihi hii, lakini pia hapa tunaona kuna jambo hapa, na jambo hili bila shaka kama unaona kwa ufasaha, jambo hili lipo hali ya kuwa mfano wa maiti. Jambo hili lipo hali ya kuwa mfano wa maiti, vile maiti inavyofungwa basi na jambo hili ndiyo lipo limefungwa. Lakini pia katika jambo hili tunaloliona hapa, mule tayari kuna mambo yameshaandikwa, yameshaingizwa, kuna mambo yameshaandikwa, kuna mambo yameshaingizwa kwa taratibu zake na wale wakusudiwa wanaokusudiwa. Lakini pia katika hali ya ubaya, wenye kukufanyia ubaya au wenye makusudio mabaya, basi ndiyo hali inavyokuwa katika namna ile unavyotaka kuangamiza kwa njia au kwa namna kama ilivyoandaliwa. Hizi chumvi mawe tunazoziona hapa, hizi chumvi mawe zina hesabu yake, hazijawekwa tu kama kuwekwa katika kurundikwa, hapana. Chumvi mawe hizi zina hesabu yake, zina hesabu yake kamili ambayo inatakiwa hesabu hiyo isomwe dua maalum. Dua hiyo itasomwa kwa hesabu ya chumvi mawe hii. Dua hiyo itasomwa kwa hesabu ya chumvi mawe hii. Baada ya hapo kusoma dua hiyo, kila chumvi mawe moja itakayosomwa hapa itakuwa inarushiwa hapo. Kila chumvi mawe moja itakayosomwa hapa itakuwa inarushiwa hapo. Lakini sasa ile hali ya kuwa ni mfano wa maiti iliyofungwa, basi ndo wale wakusudiwa au ndo wale maadui ambao tayari pale wameshaandaliwa, wakiwemo mule tayari wameshaandaliwa, na unaposoma hapo unakuwa unairushia pale moja kwa moja kwenda kumwangamiza yule adui. Lakini baada ya hapo kuna taratibu zake za kufata. Ukishasoma dua hiyo kupitia chumvi hii ukarushia pale, basi hali ya kuwa ni mfano kama maiti inavyofungwa, anaviringishwa na kile kitambaa cha juu. Baada ya kuviringishwa na kile kitambaa cha juu, ikiwa hii chumvi tayari ushaisomea umeiweka katika mandhari au katika mazingira yale, basi moja kwa moja kuna taratibu nyingine zitafata. Baada ya kusomea chumvi hiyo, ukaifungia katika ile maiti inayoonekana pale, hali ya kuwa ni mfano wa maiti inayoonekana pale, lakini ile ni kombora ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kwenda kuangamiza na kupiga wale maadui wenye kufanyia ubaya. Hali ya kuwa kuangamiza maadui yao katika ubaya huo, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi maadui yao hali ya kuwa kabla hujaangamia wewe au katika kuangamia wewe, yatawarudi wao na wataangamia wao. Kwa hiyo sasa hizi ni taratibu za kufata katika darasa hili au ni taratibu za kufata katika somo hili, kuwa tayari kuna chumvi mawe kwa idadi yake, lakini tayari kuna maandalizi yale pale. Kwa hiyo sasa jambo liliopo pale ni kitu gani ambacho kimefungwa kwenye kile kitambaa cheupe ambao na mule ndani kuna nini, kumefungwa nini, na kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye kile kitambaa cheupe, hali ya kuwa kikafungwa mfano wa sanda, hali ya kuwa kikafungwa mfano wa maiti. Alafu baada ya chumvi mawe hizi kuzirushia pale ukazifungafunga, ni pahala gani ambapo utakapokuwa unaenda kukizika kitu hiki baada ya kukiandaa ili kiweze kufanya kazi, kitoke kikapige kazi, pahala gani utaenda kupazika. Lakini chumvi mawe hizi pia zina hesabu ya kiasi gani? Chumvi mawe hizi zina hesabu ya kiasi gani ili kuweza kutimiza idadi ile ya dua yako. Lakini pia jambo jingine ni dua gani utaisoma, ni dua gani ambayo utaisoma ili kuweza kutimiza hesabu ya dua hiyo ili uende ikafanye kazi ya kuangamiza. Insha Allah, hiyo darasa itakayofuata kufidia darasa hili, dakika hizi, video hii, darasa itakayofuata itaelezea njia hizo. Baada ya kusoma dua hiyo ni dua gani, utaenda kuzika wapi, kwa mazingira gani, na makusudio utaongea makusudio gani. Insha Allah darasa itakalofuata Bonyeza neno subscribe ili upate darasa zinazofuata. Usiache kulike. Assalamu alaikum.